وسلم وبارك وأنعم على نبيه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. Thumma amma ba'du, tunamshukuru Allah azza wa jalla, ametuamsha tena siku nyingine, akatuidhinisha tuendelee kumtaja yeye na kumpokesha yeye. Kwa hakika miongoni mwa neema kubwa za Allah azza wa jalla kwa kila mmoja wetu ni neema ya uhai. Ndio maana kila tunapoamka tunamshukuru Allah kwa kutupa uhai siku nyingine, walau kwa kusema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Kama uhai huu uliopewa ni fursa, ni neema, mpaka unamshukuru Allah azza wa jalla kwa neema hiyo, basi itumie neema hiyo vilivyo. Usianze kwa kumshukuru kwa neema ya uhai, lakini baadaye ukafanya yale ya kumkufuru na kumkosea ndani ya uhai huo ambao ulianza kwa kumshukuru. Hakika itakuwa si vyema na si vizuri. Na miongoni mwa mafunzo makubwa tunayoyapata kwenye hizi shukrani tunazomshukuru Allah azza wa jalla kila tunapoamka ni kuonyesha kwamba mwanadamu hutakiwi kuzoeana na neema. Nikiwa namaanisha kila neema uliyopewa na Allah azza wa jalla usione kuwa ndio kawaida, lazima iwe hivyo. Hapana. Kama ambavyo neema ya uhai hatuoni kuwa ni neema ya kawaida, kila tunapoamka tunasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Kwa hiyo kwa kila neema uliopewa kila siku ione kama vile ni neema mpya, itumie vile ambavyo Allah azza wa jalla anataka uitumie kwa namna ambayo yeye anairidhia. Katika yale ambayo tunajifunza kwenye ibada hii ya hija, kama tulivyoanza mada hii siku ya jana baada ya sala ya Isha, tumeona tunajifunza kuwa watiifu katika amri za Allah azza wa jalla bila ya kuhoji kwa namna ya kukaidi na kupinga. Walladhi yatafarra'u min hadha aidan, na miongoni mwa vile ambavyo vinatokana na hili vile vile ni kuwa watiifu kwenye maagizo na miongozo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hakika kama ilivyo ibada ya hija, ili iweze kutimia ni lazima tuifanye kama alivyoifanya au kama alivyoielekeza, alivyoifunza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tofauti na hivyo hatutambulia kitu. Ndio maana yeye mwenyewe alayhi salatu wassalam alikuwa anasisitiza sana alipokuja kwenye hija yake ambayo inaitwa Hajjatul Wadaa, alikuwa anawasisitiza masahaba wamuige yeye akisema, litakhudhu anni manasikakum au khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha, jifunzeni kutoka kwangu namna ya kutekeleza ibada hii, huenda mwakani tusionane tena. Na kweli masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wakawa wanaangalia namna gani mtume anatekeleza ibada na wao wanafanya kama alivyokuwa anafanya. Lakini pia walitumia fursa kumuuliza mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulallah, nimenyoa kabla ya kurusha mawe, nimefanya hiki kabla sijafanya hiki, katika yale ambayo yanafanywa yauma nahri, Mtume akawa anasema hakuna ubaya, kuonyesha kwamba walilielewa funzo la kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam kwenye ibada hii ya hija, na hivi ndivyo inavyotakiwa kwenye kila ibada. Anasema Allah azza wa jalla, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ameumba uhai na umauti, ametuleta hapa duniani, tuko hai, lakini baadaye tutaiaga dunia, na Allah ametuleta ili atutahini nani miongoni mwetu atakuwa mbora zaidi katika amali. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wanasema wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala, amali ambayo inaitwa ahsanu amala, akhlasuhu wa aswabu, ni ile ambayo ina mambo mawili, ikhlas na iko sawa. Nini maana ya haya maneno na hizi sifa mbili? Wanasema akhlasuhu ma kana lillah wa aswabuhu ma kana ala sunna. Amali yenye ikhlasi zaidi ni ile iliyofanywa kwa ajili ya Allah, na ile iliyo sawa zaidi ni ile iliyofanywa akiwa anafuatwa katika ufanyaji Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jamani, ibada zote hizi tunazozifanya tunaamini hatujazibuni, bali tunazifanya kwa kuwa tumeelekezwa na sheria. Ikiwa hivyo ndivyo, basi tuzifanye kama alivyokuwa anazifanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa illa tutaula wachuya. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika vitu ambavyo walikuwa wanajitahidi kuvifanya ni kumwenzi, kumuiga, kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye kila kitu. Madamu mafundisho wanayo, hawaendi kinyume na mafundisho. Na haya ndiyo maelekezo ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Enyi mlioamini, msitangulie mkakaa mbele ya maagizo ya Allah na maagizo ya mtumewe. Aya hii ndiyo aya ya mwanzo katika Suratul Hujurat. Na Suratul Hujurat kwenye utaratibu wa msahafu ipo baada ya Suratul Fathi. Na katika yale yaliyoelezwa kwenye Suratul Fathi, inna fatahna laka fathan mubina, ni masala mazima ya Sulhul Hudaybiyah. Tunajua yaliyotokea kwenye Sulhul Hudaybiyah, ikiwa ni pamoja na ishara za ukaidi wa kibinadamu wenye ghira uliotokea kwa baadhi ya masahaba, mfano Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, mfano Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib alikuwa ni mwandishi wa mkataba wa hiyo suluhu, na kwa ukaidi wa makafiri ya Kiquraish kuna baadhi ya maneno hawakuyaridhia yasomeke kwenye ule mkataba. Ali aliambiwa na Mtume alayhi salatu wassalam, andika Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwakilishi wa Makuraishi akapana, akasema hapana, hii Arrahmanir Rahim ya nini? Hawataki hayo majina. Wa idha qila lahum usjudu lirrahman qalu wa marrahman, wakamwambia Muhammad, hapana, usiandike hiyo, andika bismika Allahumma badala ya bismillahir rahmanir rahim. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Ali, futa futa hiyo bismillahir rahmanir rahim, andika bismika Allahumma. Ali akawa mzito, Mtume akamwambia nionyeshe, akafuta mwenyewe. Lakini pia mkataba ukaandikwa, hiki ndicho alichoelewana Muhammad mtume wa Allah na Makuraish. Mwakilishi wa Makuraishi akasema hapana, futa hii Muhammad mtume wa Allah. Tungekuwa tunaamini kuwa wewe ni mtume wa Allah tusingekupinga. Andika hiki ndicho alichokubaliana Muhammad mwana wa Abdillahi na Makuraish. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Ali, futa hiyo Rasulullah. Ali akasema ya Rasulullah, mimi nifute Rasulullah?
Mtume akafuta mwenyewe alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ikaonekana kama vile baadhi ya masahaba kibinadamu na kwa ghira ya dini walikuwa wazito kidogo kutekeleza maagizo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Vile vile Umar ibn al-Khattab yeye alishauri, ya Rasulullah, tumeshafika hapa Hudaybiyah, Maka mjini hapo mbele tu, kwa nini tukubali unyonge? Kwa nini tusiende kupambana? Twendeni, liwalo na liwe. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, mimi ni mtume wa Allah, mimi ni mtume wa Allah, fuateni maagizo yangu na Allah atakuwa pamoja nami. Umefika wakati Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia masahaba, jamani, huko mbele hakwendeki, kilichopo kila aliyeongozana na mnyama wake amchinje, tunafanya tahallul hapa hapa. Masahaba kweli walikuwa wazito, kwa sababu walikuwa na shauku ya kuingia Makka wafanye umra kama walivyoahidiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bali baadhi yao walimwambia, ya Rasulullah, ulituambia kwamba umeoteshwa, tunakwenda kufanya umra, tutanyoa, mbona tunaishia hapa? Qur'an inaeleza hivyo, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bilhaq la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Mtume kaoteshwa hivyo na aliwasimulia masahaba. Sasa wakastaajabu, ya Rasulullah, umra yetu inaishia hapa wakati Kaaba iko pale mbele tu na wewe ulioteshwa. Akamwambia, naam, nilioteshwa, lakini je, niliwaambia hiyo umra itafanyika mwaka huu? Hiyo ndoto itatimia, lakini hapa cha kufanya, kwa sababu tumezuiwa, chinjeni. Wakawa na uzito kwenye kuchinja. Mtume alayhi salatu wassalam likamhuzunisha hili, akarudi kwenye hema lake alipokuwepo mke wake Ummu Salama radhiallahu anha, akamwambia, leo watu wangu kidogo wamekuwa wazito, na waambia chinjeni, hawataki kuchinja, nyoeni, hawataki kunyoa. Ummu Salama akamwambia, ya Rasulullah, wala usipate tabu, wewe toka muite kinyozi wako akunyoe, chukua ngamia wako chinja. Bwana Mtume akamwita kinyozi akamnyoa, akachukua ngamia akachinja. Masahaba wote baada ya kuona Mtume anafanya hivyo, nao wakanyoana wakachinja wanyama wao. Sasa haya yameelezwa ndani ya Suratul Fath. Tunapata picha hii inayoonyesha kwa mbali uzito wa kibinadamu uliotokea kwa baadhi ya masahaba. Allah akawafunza adabu kwenye sura iliyofuata tu baada ya Suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Kweli baadhi ya masahaba walijutia sana ule ujasiri waliokuwa nao mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam, akiwemo Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Ala kulli hal, ibada ya hija inatufunza kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam kwenye kila ibada, na alhamdulillah tunajitahidi kwenye kila ibada tunapotekeleza hija, kwenye zile manasikul hajj, kila mmoja wetu anajaribu, Mtume kafundisha vipi, Mtume kaelekeza vipi, Mtume kafanya vipi, tunazingatia mpaka muda. Tulipewa maelekezo kwamba hizi ayamu tashriq, Mtume alayhi salatu wassalam ameruhusu watu kurusha mawe baada zawal, baada ya jua kupenduka. Hilo pia tunalizingatia. Ikiwa tunaweza kumwenzi Mtume alayhi salatu wassalam kwa namna hii kwenye ibada ya hija, ikiwa tunaweza kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam kwa kiasi kikubwa hivi kwenye ibada ya hija, kwa nini kwenye ibada nyingine tunakuwa wazito? Na mara nyingine tunaambiwa kabisa Mtume hajafanya hivyo. Tunauliza, kwani kuna ubaya gani? Hivi kwani kuna ubaya gani ukiondoka leo? Au kwani kuna ubaya gani ukiacha kulala hapa Mina ayamu tashriq? Kwa nini hatuulizi hilo swali? Tunaambiwa Mtume alilala hapa ayamu tashriq akawa anakwenda kurusha mawe. Hakuna anayehoji, kwani tukiacha kuna ubaya gani? Tunalala na tunakwenda kurusha mawe. Sasa kwa nini tuongeze yetu kwenye ibada nyingine Tukiulizwa tunasema kwani kuna ubaya gani? Ubaya upo. Madamu tunaweza kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam, tumfuate, na ndiyo ukamilifu wa ibada zetu. Ukiangalia baadhi ya hadithi jinsi masahaba walivyokuwa wanamfuata Mtume, mara nyingine mpaka unastaajabu, yaani kwa kiwango ambacho sasa hivi unaweza ukasema kwa lugha ya kisasa, ambayo sio nzuri, kama vile uzezeta hivi, labda nitumie lugha hiyo eh? Yaani wakimuona tu wanafanya kabla ya kuhoji na wao wanafanya, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam anawaswalisha masahaba zake ndani ya msikiti wake, na ndani ya msikiti palikuwa kawaida tu, yani nje na ndani sawa, hapakuwa na zulia wala baraza. Kwa hiyo ni ardhi ya kawaida ndani ya msikiti. Anawaswalisha masahaba akiwa amevaa viatu. Katikati ya swala masahaba wakamuona Mtume alayhi salatu wassalam anavua viatu vyake. Wale waliokuwa wanaswali kwa viatu na wao wakavua. Baada ya kumuona Mtume tu anavua na wao wakavua ndani ya swala. Baada sala Mtume akawaona wamevua, akawauliza, jamani, kulikoni? Mbona mmevua viatu vyenu? Akasema, ya Rasulullah, tumekuona unavua ndio maana na sisi tukavua. Bwana Mtume akawaambia, hapana, mimi nimevua kwa sababu amenijia Jibril nikiwa ndani ya swala, akanambia, ewe Muhammad, viatu vyako vina uchafu, ndio maana nikavua. Na nyinyi Jibril amewajia? Wakasema, hapana ya Rasulullah, tulihisi labda kuna mabadiliko katika sheria, maana wewe ndiye uliyetufunza tuswali tukiwa tumevaa viatu, kwa hiyo tumekuona unavua, kwa nini sisi tuendelee kuvaa? Shiddatul iqtidai bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii inaonyesha namna gani walikuwa wakereketwa mno wa kumfuata na kumuiga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna bwana mmoja aliwahi kupiga chafya mbele ya Abdullah ibn Umar. Chafya! Maelekezo ya Mtume anasemaje? Ukipiga chafya sema alhamdulillah. Ukimsikia mwenzako aliyepiga chafya anasema alhamdulillah, mwambie yarhamukallah. Nawe mpiga chafya ukiambiwa yarhamukallah, sema yahdikumullahu wa yuslih balakum. Kwa hiyo bwana mmoja alipiga chafya mbele ya Abdullah ibn Umar, akasema hivi, baada ile chafya akasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abdullah ibn Umar akamwambia, ma hakadha allamana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qul alhamdulillah. Mtume hajatufunza hivyo, wewe sema tu alhamdulillah. Unaweza ukahoji, kwani kuna ubaya gani kumswalia Mtume? Hakuna ubaya, lakini kafundisha tumswalie kwenye chafya, ndio swali la muhimu. Hakuna ubaya kumswalia Mtume, muda wote unaruhusiwa kumswalia, lakini kwenye chafya kuna mafundisho maalum. Mafundisho yenyewe ni kusema alhamdulillah. Basi tufuate mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumwenzi mtume wetu kwa kumwiga, na tutambue kwamba ili ibada zetu zikamilike, ikiwa ni pamoja na ibada ya hija, zinakamilika vile vile kwa kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tulibebe funzo hili, lilete na badiliko katika ibada zetu zote tunazozifanya. Kwa ibada yoyote unayotaka kuifanya, angalia Mtume alayhi salatu wassalam kaifanyaje na kaifanya kwa namna gani. Hii ni kwa maslahi yetu sisi wenyewe, kwa sababu utakapolizingatia hilo ndio unaupata usahihi katika ibada zako. Tofauti na hivyo, inawezekana kitu kidogo unachopunguza au unachoongeza kwa maksudi ikawa ni sababu ya kutengua na kubatilisha ibada zako. Nimalizie na jambo moja kwenye muktadha huu, linavutia sana. Anasimulia Ummu Habiba radhiallahu anha kuwa amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man salla 12 rak'atan, yani fil yawm, bana Allahu lahu bihinna baitan fil janna, atakayeswali rakaa 12 ndani ya siku moja. Hizi ni rakaa 12 za sunna, zinaitwa as-sunanu ratiba, zinazohusiana na swala za fardhi, ni sunna za kablia na baadia. Atakayeswali rakaa 12 ndani ya siku moja, Allah azza wa jalla atamjengea nyumba peponi. Kayasema Mtume haya alayhi salatu wassalam. Anayepokea ni Ummu Habiba. Anasema Ummu Habiba, angalia jinsi masahaba wa kike na wa kiume walivyokuwa wanapenda kumwiga Mtume alayhi salatu wassalam na kufuata maelekezo yake, mastata'u ila dhalika sabila, kwa kadri ya uwezo wao. Anasema ma taraktuhunna mundhu sami'tuhunna min rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hizi rakaa mbili sijapatapo kuziacha tangu nisikie maagizo haya ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ambasa ibn Abi Sufyan naye anapokea hii hadithi kutoka kwa Ummu Habiba, naye pia anasema ma taraktuhunna mundhu sami'tuhunna min Ummi Habiba, nami pia sijaziacha hizi rakaa 12 tangu nimsikie Ummu Habiba anasimulia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo funzo la ziada, masahaba walikuwa wanaiga na walikuwa wanaendelea, yani wakijua hivi ndivyo alivyofundisha Mtume alayhi salatu wassalam, wanaifanya hiyo ibada na wanadumu katika ibada hiyo madamu wana uwezo wa kudumu na kufanya. Tulibebe funzo hili katika amali zetu na matendo yetu na ibada zetu, tusiache kumuiga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tusiache kumfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwani ibada zetu kutimia kwake na kukubaliwa kwake ni pamoja na kufuata miongozo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa kuwa maiki nayo tayari imeshachoka, nasi pia tukomee hapa kwa muda huu. Allah atubarik, atakabal ibada zetu, atupe thabati katika haki, aturuzuku mwisho mwema kadhalika, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan. Hii ndio imeisha kabisa hakika. Fundi mitambo
Nikwambia kuna jana beti mechi ya hii mechi imeishiwa.
ametufanyia.